I want to see that the whole Kampala street is not full of Indians.
What prompted
It must be proper black, and administration in those shops is run by the Ugandans.
Would you like to get all Asians out, really, sir?
Yes, they must go to their country.
Even nationals of Uganda?
If they want to go, they are welcome to go.
What will happen to these people if they don't go by the time limit?
You've said that
I think they will be sitting like they are sitting on the fire. I will tell you this. You just wait after 3 months.
What will you do to them?
Okay, you will see.
You've said you wanted Uganda was going to.
I think they will not sit comfortable here in Uganda. I will tell you this. I must actually tell you the truth.
Have you asked the British to take them away, sir?
You've said that you wanted.
Sir, that you are building transit camp for them if they are not going?
I am not responsible for building them transit camp.
Have you asked the British to take them away, sir?
Yes, it is a British High Commission is here, his responsibility.
Yes.
I have told him.
You've said you wanted to teach Britain a lesson, President. Why is that?
And that is now lesson I am teaching the British. I am teaching now the lesson because I am correcting them from the mistake they had made. If they had think before earlier that there is African here who can even work and building the railway with instruction given to them by the British, this problem will not happen.
Isn't this going to end your friendship with Britain?
I don't mind ending. What are you giving me? What is more you are giving me? British actually deceived me last year, giving me 10 million pounds. They never give up to now. When I had a really very critical problem of finance up to now. Now I don't want that money again. And now they have given, I think every year, 4.5 million every year. But this, even if they withdrawn or they take it away, it will not marking time Uganda even 1 minute. I must make this clear. But the British are my best friends. I have.
I wish I understood that, Excellency. Has any decision been made about the export?
Actually, I took this decision for the economy of Uganda. And I must make sure that every Ugandans get a fruit of independence. Since independent, actually Uganda is not yet independent, I will say that. Even when the British handed over on the 9th of October 1962, the Uganda still not yet independent. Uganda will be independent after this, my decision, after
Habari ndugu zangu, karibuni tena katika hii channel yangu. Kwa wale vijana ambao hawamfahamu Idi Amin Dada, huyo ni rais wa Uganda. Katika Afrika Mashariki hakuna mtu ambaye anaweza akamsahau huyu mtu. Huyu ndiyo rais wa Uganda aliyekuwa akiitwa Idi Amin Dada. Ni rais wa kwanza kuanzisha mapambano kati ya Tanzania na Uganda. Sasa nafikiri unamsikia kauli zake za kishujaa jinsi alivyo. Ni rais mzuri ambaye ataendelea kukumbukwa siku zote, na alikuwa na maamuzi yaliyo sahihi na magumu wakati wote. Angalia jinsi anavyozungumza, angalia jinsi anavyojibu, angalia jinsi alivyo tu mwenyewe, unaamini kweli kwamba hii ndio Uganda na huyu ndio aliyekuwa rais wa Uganda. Kwa hilo fupi ambalo nakupa leo kama na historia hiyo, ni historia tu fupi kwa wale vijana wengi ambao hawamjui, ambaye mtu alikuwa anaitwa Idi Amin Dada, matukio yake, maongezi yake, maneno yake, jeshi lake. Huyo ndio rais ambaye wanamzungumzia katika Afrika Mashariki na Kati, sisi Tanzania na Uganda. Huyo ndo alikuwa mwamba kwa Uganda na ndiye rais, amiri jeshi mkuu aliyekuwa na cheo kikubwa kwa Uganda. Yeye mwenyewe alikuwa ndo muamuzi wa kila jambo. Nafikiri unamuona hapo jinsi alivyo, jinsi anavyoongea, kauli za kishupavu na za kishujaa bila tatizo lolote. Hii ni historia fupi tu kwa wale vijana ambao hamfahamu Idi Amin Dada, rais wa zamani wa Uganda. Basi katika yote hayo, usisahau kusubscribe page yetu hii ili uweze kupata taarifa zingine za kimichezo, Ndoa, mapenzi, mahusiano, uchumba, afya ya mwili, basi katika peji hii unaweza ukapata. Peji hii haina ubaguzi, rika zote tupo, tunakupa elimu wewe kijana, wewe mzee, wewe afya yako kidogo inasumbua sumbua, basi ukija hapo sisi tutakupa ushauri. Usisite kutuuliza, andika komenti yako hapo chini, nasi tutaipokea, tutakujibu. Karibuni sana.